Ya kwanza mpe Bwana. Unapompa Bwana, mimi nakwambia hivi, Mungu ana masikio anasikia. Halo. Wewe ni rahisi hata kwenye maombi yako, hata haina haja kuomba sana. Maana kwanza umekuja umeonana na nabii wa Bwana, baadaye umekuja ukaigusa madhabahu ya Bwana. Kesho ukiingia wewe ofisini, mapepo yote yanafyata mkia. Halo. Wangapi waliokoka kama mimi? Amen. Wangapi wana uhakika kwa safari ya kwenda mbinguni? Halo. Tukubaliane, mbinguni bado hatujafika, sawa? Sawa eh? Tukubaliane, tumeokoka, tuko safarini kwenda mbinguni, ila mbinguni bado hatujafika. Tuko wapi? Bado tunaishi duniani. Katika dunia hii, kila kitu kwenye dunia kinafanya kazi kulingana na utaratibu. Sema amen. Naomba irudie tena. Katika dunia hii kitu chochote kinafanyika kulingana na utaratibu. Everything works according to principle or formula or laws. Kila kitu. Na mtu asiyeenda bila utaratibu ndio hujikuta yuko kwenye matatizo. Na sio matatizo yamekufuata, ni wewe umekosa utaratibu. Kwa nini kuna jela? Kwa sababu ya wezi, watukanaji, wanaoua, wale watu waliovunja utaratibu. Kwa nini hakimu yupo? Hakimu yupo kwa ajili ya kusimamia utaratibu. Mtu akihukumiwa, sio hakimu anayemhukumu. Mwisho wa siku anasema kwa mujibu wa kifungu cha sheria namba 115 ibara ya 11b lele lele lele, ananukuu kulingana na mujibu wa sheria iliyowekwa. Ukivunja utaratibu utajikuta huko kwenye matatizo. Mungu aliyetuokoa, hatujaokoka na hapo hapo tukaenda mbinguni. Bado tunaishi kwenye dunia hii ambayo imejaa utaratibu. Sasa basi, Mungu neno lake anasema hivi, angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Wewe ambaye umeokoka, mbinguni haujaenda bado. Usiwe mtu wa kufuata mkumbo kwenye dunia hii. You will fail. Hello? Wakati wokovu unaingia miaka ya zamani, watu walikuwa wanacheka kweli walokole. Hilo ndio jina lilikuwa tunaitwa walokole. Unajua ni kwa nini? Maana wanajua tu lazima wadada wavae nguo ndefu ziburuze, hata kusuka msisuke, mnyoe wadada, saluni usiende, ukivaa nguo nzuri ni shida. Au ndo walokole wa zamani. Mungu anasema tuangalie sana jinsi tunavyoishi, tutumie hekima. Sema amen. Nataka kurudia neno hilo tena. Kuwa mwangalifu jinsi unavyoishi, tumia hekima, jifunze kuukomboa wakati, maana dunia hii imejaa uovu. Usiache kwa gharama yoyote. Yaani ikifika Jumapili bora uache vyombo, kwani vyombo vitaoza? Si utavikuta tu. Lakini unapokuja kwenye madhabahu unakuja kuchota uzima wa maisha yako. Usiache. Hebu sema yeye, nafsi yangu nimechoka kuonewa, sitaki tena kuonewa. Unajua kuna watu wanaonewa hapa. Na kujua sina kuona. Kuna watu wanaonewa, wanaishi maisha ya kuonewa.
Nasema kataa kuonewa kwa jina la Yesu. Maana zama hizi ni za uovu. Uovu uko tu. Uko mwingine ni mbaya, maana ni ndugu yako. Na watu walivyo wabaya, wajinga. Yaani maskini ya Mungu, Mungu tu amekusaidia. Nani kazi Mungu Bwana ameibariki. Wiki Jumapili hii umeenda kwa fundi, kanguo kako smart, kwake roho inamuuma. Umebahatika siku hiyo, wiki imeenda vizuri, Bwana amekubariki kwa mafuta ya madhabahu, alafu ukaenda saluni na mtaalamu wa salonisti naye akawa mzuri, nywele zimekaa zikarembeka, kwake roho inamuuma. Basi tu Bwana amekubariki, siku mbili tatu umebadilisha nyama na kukarangiza sana na mayai mayai, ukitupa kwenye ile dustbin, akiangalia hivi kwake roho inamuuma. Na ndio unaishi naye. Tumia hapa, sema amen. Sema amen. Tumia akili. Mstari wa 17 anasema hivi, mstari wa 17 nisomee.
Mstari wa 17 anasema, kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo sasa usiwe mjinga.
msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Haleluya. Mwambie jirani yako usiwe mjinga. Sasa unamtazama, unajua ujinga sio neno zuri, eh? Usiwe mjinga. Na by the way, ujinga sio tusi. Ujinga ni sifa, lakini sio sifa nzuri. Ila si tusi. Tafsiri rahisi, mtu mjinga ni mtu ambaye hajui vizuri. Anajua lakini hajui vizuri. Mchana wa leo Bwana anataka aseme na wewe. Mchana wa leo Bwana anakukumbusha jambo. Usiwe mjinga. Umeokoka ndio, usiwe mjinga. Hii madhabahu hii sio ya kulea wajinga. Hii jamani, jamani, haleluya. Mnaiona jinsi ilivyopambika? Angalia makuhani walivyoketi. Mwangalie nabii wa Bwana alivyoketi. Unafikiri kuna ujinga utakaa hapa? Chungamanisha na madhabahu, ujinga wako utoke. Lazima ujinga utoke. Na ni hapa. Ujinga unatoka wapi? Hapa. Hebu jigonge gonge tena, jigonge tu. Sio mbaya. Hapo ndio mambo yote. That is the source of everything in human mind. Chanzo cha kila kitu kwa mwanadamu kiko hapa. Hapa. Mtu ambaye amepungukiwa na akili anakuwa na kiungo kimoja kilemavu? No. Ni hapa. Akili. Hapa ndio mambo yote. Usiwe mjinga. Elewa ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu.
Amen.
Elewa ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu.
Amina.
Mungu akupande kwenye biashara yako, biashara ambayo ni sahihi, sio ya kuonewaonewa. Mungu akuweke kwenye ofisi ambayo hutaonewa hata na yule anayejiita bosi. Mungu lengo lake ni akupande kwenye familia yako, akupande kwenye ndoa yako, Mungu akupande. Na anapokupanda Mungu, nini inatokea? Endelea.
Anasema nao uzaao matunda yake kwa majira yake.
Unakuwa mti uliopandwa kwenye kando kando ya vijito vya maji, unaozaa kwa majira yake. Mungu lengo lake ni wewe uzae. Sema amen. Ndio maana nasema kuna watu wanaishi maisha ya kuonewa.
Amen.
Unaishi maisha ambayo sio yako ndugu. Toka huko. Jichukie. Kata ujinga. Jiangalie ni wewe. You are the one, you are the CEO of your own life. Yeah, you are the chief executive officer. Wewe ndio manager wa maisha yako. Hello? Nasema hata mama mkwe siye ndiye anayeendesha maisha yako. Ni wewe ndio umemruhusu kwa sababu ya ujinga wako. Kata ujinga kwa siku ya leo kwa jina la Yesu. Kata ujinga. Maana maisha yako ni wewe. Kwani ukimchagua mume wako mlikuwa wawili? Na nani mwingine alikuja kukusaidia? Si uko peke yako? Si wewe ndio uliamua? Kata ujinga.
Kuna watu hawazai. Kuna watu hawazai. Na mimi sisemei tu kuzaa kwa watoto. Hiyo ya watoto ni rahisi sana. Kuna watu hawazai, maisha yao hayasongi. Kuna watu maisha yao kazi zao haziendi. Kuna watu wewe ni vita tu. Kuna watu wewe ni mtu wa kushindwa, ukianza biashara hii umeacha, umeanza nyingine imekufa. Marejesho unayo marejesho kweli mpaka watu wanataka kuhama mji. Una kikoba hiki umekopa, kikoba hiki umekopa, kikoba hiki umekopa, kikoba hiki na unayafanya hayajulikani. Kataa ujinga kwa jina la Yesu. Kataa.